Vipi mpenzi, umepatwa na nini? Lakini sasa hivi na kipindi kile ambacho nimekukuta ukiwa na Marius, sasa hivi unaonekana uko strong. Shida gani ambayo imekukuta mpenzi wangu mpaka ukasema leo huwezi kulala mpaka ukutane na Chantel Gonzale? Na nikaona hakuna shida, mwanamke mwenzangu ananihitaji, kwa nini nisiende? Ha? Helen, ni nini ambacho kimekupata mpenzi? Mbona unaonekana na wasiwasi sana? Kuna shida gani? Niambie chochote, nitakusaidia. Kama sina pesa ya kukusaidia, nitakusaidia mawazo. Lakini najua kwa sasa huhitaji msaada wa pesa, kwa sababu tayari pesa zote ziko mikononi mwako. Eti Helen? Haya, nakusikiliza rafiki yangu. Ni kweli Chantel, nikueleze vipi? Sihitaji pesa, pesa tayari ninayo, lakini nahitaji wazo la kibiashara, mawazo katika biashara yangu. Naona kwamba nimeanza kupata maadui na mimi siwezi kudili na maadui. Unajua kabisa kwenye haya mambo ya pesa kubwa kubwa ndo mara ya kwanza, lakini nyinyi wenzetu mwazoea, kila wakati huwa mwashika pesa kubwa. Hebu niambie, kuna ndugu zake Marius ambao wamekuwa wakinifanyia visa. Juzi wamenitupia madawa ya kulevya, nusura nishikwe nikafungwe, wakiclaim kwamba mimi nafanya biashara kama aliyokuwa anafanya Marius. Lakini bahati nzuri kuna msichana ambaye nakaa naye anaitwa Tami, ndiye aliyenisaidia kuniokoa katika hilo. Naogopa Chantel, hao watu hawatatulia mpaka wanimalize, kwa sababu wanadai wanataka zile mali zote, wanadai wanataka pesa. Pesa za nini? Kaka yao aliwaandika katika mirathi, ni ndugu yao. Kuna kitu chochote ambacho kiliandikwa, labda mwanasheria wa Marius alivyosoma ule wosia, Aliandika kitu chochote chao ndugu zao? Na je, wewe ulishawahi kuwaona hao ndugu zao katika maisha yao? Kwa sababu hivi vitu vipo, mtu anapofariki ndugu anakotokea haifahamiki tena, hasa akiwa na mali. Kazi yao ni kumdhulumu mjane na kudhulumu watoto wa marehemu ambao wameachwa. Hawatizami hata kwamba hao watoto sasa wanatakiwa wajiendeleze. Wengine wameenda mbali zaidi mpaka na watoto wengine wakaondoa shule. Helen, kuwa makini rafiki yangu. Hawa ndugu hawa, kwa nini wasiwepo wakati wa uhai wa mwenda zake? Eti awaandike wapi Chantel? Hakuna andishi lolote ambalo la wahusu. Kila kitu ambacho kimeandikwa Marius alisema ni cha kwake yeye na mke wake. Japo mimi alikuwa nichukulia kama mke wake, alikuwa ananichukulia kama mtumwa wake, lakini ndicho alichoandika kule. Na hao wanadai kwamba wamezaliwa tumbo moja na Marius, ila mimi sikuwahi kuwaona. Nimeolewa na Marius miaka mingapi? Sijawahi kumwona ndugu yoyote akija hata nyumbani. Na Marius alikuwa hataki kabisa ndugu zake waje, wala wasogee karibu na yeye kabisa. Wanasema kwamba mimi ndo nilikuwa sitaki eti waje wamsalimie kaka yao. Nawezaje mimi kwa bwana yule kiburi na jeuri namna ile? Mwenyezi Mungu amsamee huko aliko. Ha? Chantel, wangekuja kwa upole, nisingeangalia ndugu wa mbali au wa vipi, ningetafuta namna ya kuwasaidia. Lakini wamekuja kwa vurugu, nikiwasaidia hiyo ni sasa. Helen, wanakusumbuaje watu kama hao? Wanakusumbuaje rafiki yangu? Na wewe unakubali kabisa wakusumbue? Ha? Fukuzia huko mbali. Tafuta ofisi sehemu ambapo kuna usalama. Hicho ndo kitu cha kwanza. Badilisha mfumo mzima wa security. Na pia funga kamera kila mahali, ili yoyote atakayekuja kufanya kitu chochote iwe rahisi sana kumnasua. Haki inachelewa lakini haipotei. Na kama huyo ndugu yao alikuwa anawapenda, angewaleta nyumbani, angewaandika katika mirathi. Ina maana hakutaka wamsogelee, na ndio maana hakufanya kitu kama hicho. Marius yuko hapa mjini, dada yake yupo. Anashindwa kweli kumleta dada yake nyumbani kwake? Miaka yote hiyo uliolewa, ina maana kuna tatizo katika hii familia basi. Lakini matatizo ya familia wewe sio juu yako. Pambana na ya kwako, pambana kikike.
Zuena, leo naona usiende kwenye biashara. Leo sijisikii vizuri. Ukakaa hapa nyumbani kidogo basi ukanihudumia. Nasikia tumboni huku sio kuzuri na sina nguvu. Unajua namna gani ambavyo nimepoteza maji mengi. Unanijua kabisa. Na kuomba leo tufunge biashara. Ni Jumapili. Na Jumapili kwa kawaida hata tulivyokuwa na Tami huwa tulikuwa hatufungui, tunaifanya ni siku ya familia. Tunakaa nyumbani, tunapika, tunakula na kucheka. Zuena, sio kila siku kiguna njia unaenda dukani. Eh? Najua kwamba unapambana mke wangu ili uweze kutoka katika huu maskini ambao tupo kwa sasa. Pesa imepungua huku ndani. Lakini naomba siku ya leo usiende.
Niambie, una shilingi ngapi we bwana? Sio tu unasema leo usiende. Mezani weka pesa, una shilingi ngapi? Eh? Unafikiri tunakula usiende? Tunakula mabusu. Najua we bwana unapenda kudeka kama kitu gani. Hilo tumbo tumbo gani jamani lisilopona? We unashindwa kuchemsha maji ya moto kweli unywe? Mpaka Zuena nikalishe makalio nyumbani eti na kuhudumia we bwana. Mm? Najua Sebastian unachotaka ni kuniona hapa. Na mimi niko bize sana mbona na biashara jamani. We ufurahi kwamba ninavyofanya biashara hii? Najua vitu vimepungua dukani, lakini sikosi wateja mmoja wawili watatu wa kutizama hata hilo duka lenyewe. Sikiliza nikwambie Sebastian, nikikaa hapa ndo shida itaendelea zaidi. Tutakula nini sasa? Eh? We mwenyewe unasema mshahara kazini kwako umechelewa. Tunakula nini mume wangu? Nikuulize tu. E bwana we, jihudumie bwana, na wewe jikaze mara moja moja. Eh? Unajirendemsha mwenyewe. Kaa kitu gani?
Hivi Zuena, ni lini utaacha kuweka pesa mbele? Mimi nilikuoa ili uwe angalau basi umeweza kumpiku kile alichokuwa anafanya Tami, lakini nakuona wewe yani unaharibu unaharibu zaidi. Mimi ni mume wako, nina sauti ndani ya nyumba hii, ni nyumba yangu, sio kwako wewe Zuena. Sikiliza nikwambie, kama unashindwa kunihudumia mimi mumeo, unaweza kumhudumia nani mwingine? Kweli naweza kujifanyisha kwamba leo nimepoteza maji mengi? Leo sijalala tokea saa ngapi? Saa 7 usiku mpaka sasa hivi saa 5. Eh? Ina maana wewe kukaa hapa nyumbani na kutokwenda huko dukani hata mara moja tu, wewe unaona ugumu, unaona kitu gani? Eh? Unashindwa kumhudumia mume wako akiwa anaumwa? Unaweza kumhudumia hasa ngapi? Upendo gani ambao unaonyesha? Eh? Eti Zuena, nikuulize tu
Alafu we bwana, hebu nisikilize tena, unisikilize vizuri kabisa. Nimeshakwambia mambo ya huyo mwanamke wako kikaragosi wa zamani. Eh? Sitaki kuyasikia hapa, na jina lake sitaki kulisikia limetajwa. Kila kitu mke wako, mke wako, mke wako gani? Angekuwa mke wako basi si angekuwepo hapa sasa hivi anakuhudumia. Mbona huko unalia na Zuena hapa? Sikiliza nikwambie, sasa hivi uko na Zuena, uko kwenye ulimwengu wa Zuena. Kaa katika ulimwengu wa Zuena. Mambo ya kuruka kuweka mguu pande mguu sawa, hayo yaachane nayo. Najua we ni mwanaume wa nyumba, upo, najua kabisa hii nyumba yako, lakini lazima ukweli tusemezane. Kwa nini unanitaka mimi nichoke peke yangu? Yaani nikae nikikuhudumia eh? Na kuhudumia sasa hivi, nahudumia watoto, nahudumia familia, mimi nitakuja kupumzika lini? Unataka nije nife nikiwa nafanya kazi na we bwana eh? Uishi miaka mingi, si ndio? Kwa sababu kazi zote nafanya mimi Bi Zuena, we tena ndo kukaa ndo bosi sasa eh? Eh?
tena, unapokuwa unaniambia kitu uniite vizuri. Mimi ni Sebastiani mume wako, sio we bwana. Bwana gani? Sikiliza nikwambie, wewe mwanamke, wewe ni kama tu chombo cha starehe. Eh? Wasi unataka nikupe majibu ambayo yatafurahisha moyo. Kama nimeweza kukuoa wewe mke wa pili, naweza na watatu na wanne na watano, na usinifanye chochote. Na funguo zangu za duka nazitaka. Inaonekana huko dukani kuna ufuska unaoendelea. Sasa utakalisha makalio hapa, na mimi nitatafuta mtu wa kuniuzia duka langu, na sio wewe. Ukishinda ukiona hapa nyumbani bwana hapakufai, Changanya miguu, changanya miguu, natoka uende, kwa sababu mimi sio mnyonge mwenzio. Pesa yangu haiwezi kunitesa.
Mama, naomba nikuulize swali hili, lakini mama, sitaki ukasirike. Nataka tu nitambue. Lini umeipanga kumsamehe dada? Unajua dada anateseka sana mama. Sasa hivi ameacha yale mambo yake. Afanyi tena vile. Mama, msamehe bwana. Msamehe arudi nyumbani. Umpangie masharti mapya ambayo atakaa nayo pale nyumbani. Mama, najua tumeshamwadhibu vya kutosha. Hata hivyo tu ambavyo tumemfanyia ni kwamba amejifunza mama. Mama, fungua moyo wako basi mama yangu. Kunjua moyo wako na uweze kumpokea tena Erika nyumbani hapa. Mama, najua kwamba Erika amefanya makosa mengi sana na hahitajiki hata kusamehewa. Lakini wewe ndo mama yake, ndo mtu pekee ambaye watu wengine wote watamsaliti, lakini wewe utakaa naye. Mama, msamehe.
Emily, unachosema ni kweli kwamba dada yako sasa hivi ameacha. Nilitaka nitizame kama kweli ameacha. Unajua alinisikitisha na kunifedhehesha. Kila mtu alikuwa ananicheka kwa kuniona kwamba nilikuwa nimepotea na nimepoteza maadili ya watoto wangu. Sasa hivi anaweza akarejea, lakini sio atarejea na kukaa hapa na kujidai kwamba yale yote yameisha. Ni lazima apangiwe masharti mapya, hata kama yeye ni dada yako. Wewe Emily, mbona umeweza kuishi na mimi vizuri mpaka ukafanikiwa katika maisha yako? Kama sikuzaa watoto wawili, Emily, ungewezaje kunisaidia mama yako? Angalau sasa hivi hata naonekana mtu mbele ya watu. Watu walikuwa wananipita, hata vikoba nilikuwa siambiwi. Lakini sasa hivi watu wamerudi. Sifurahii kurudi kwao. Ninachoshangaa ni kwamba pesa inawezaje kuthaminiwa kiasi kwamba hata wanasahau utu wa mtu. Nilitengwa mimi.
Kwa hiyo mama, ulikuwa unasema kwamba umemsamehe, si ndio mamangu? Ndio, najua umemsamehe, ni mwanao. Mama, hujui kiasi gani ambacho nimemkumbuka dada Erika. Nakumbuka yale yote tuliyokuwa tunafanya tukiwa utoto. Nakumbuka nilivyokuwa naiba nguo zake na kuvaa nikiwa mtoto. Mama, nakumbuka michezo yote ambayo tumecheza na Erika. Na ndio maana natamani tena kumwona dada Erika na tuweze kuendelea maisha yetu ya utu uzima. Hatupaswi kutengana, tunapaswa kushikamana mama yangu. Nafurahi kwa sasa umeachia moyo wako, na ndio maana Mungu alinitumia mimi kuweza kuyaokoa maisha yako. Ni kweli mama, katika ulimwengu wa sasa wanaiabudu sana pesa. Ukiwa hauna pesa, wewe huna thamani. Ni sawasawa na mtu ambaye yupo tu, lakini ukiwa na pesa, kila mtu ataiona thamani yako. Mama, wanasema tafuta pesa, tafuta pesa, wacha kulalamika.
Emily, nitaacha kumsamehe yule, ni binti yangu. Ataenda wapi? Ana mama mwingine? Kuna mahali ambapo ataenda? Hana popote anapoenda, hana anayemjua. Sasa hivi inabidi arudi hapa nyumbani, akae kama mtoto anavyotakiwa kukaa. Amepata mchumba, atamleta hapa, tutamuona, tujue kwamba huyo mchumba ni mchumba anayeeleweka ama ni hawa wanaume tu barubaru wa huko barabarani, kwa sababu sio kila mwanaume anayekuja anakuja kwa lengo la kumuoa. Mwingine anakuja ili aweze kumharibia maisha. Kwa hiyo sisi wazazi tumeona mbali, na unapomtizama mtu unajua kabisa kwamba huyu ni mwanaume wake, wataishi naye ama sivyo. Atapata kazi, mbona amesoma. Na Eric alikuwa vizuri shuleni. Sijui ni nini tu kilimkengeusha hapa katikati, akakengeuka, akaamua kuchukua njia zake nyingine, akapita huko anakokujua. Lakini mama, usije ukabadilika hata siku moja.
Kwa haka kapesa ambapo umenipatia, ili tusiweze kuendelea kugombana, kabebe kila kilichokuwa chako. Nimeshatafuta mpangaji katika ile nyumba, atakuja atakaa mpangaji, anipe pesa zinazoeleweka, sio hizi pesa zako nusu nusu. Nasikiliza nikwambia, wala hiyo pesa nyingine ambayo umebaki nayo sikudai. Naenda katafute sehemu. Mimi sio mama ambaye mwenye roho mbaya. Naenda katafute pesa, naenda katafute sehemu ukae ukapange hapo. Lakini katika hii nyumba yangu binti, mimi na wewe sasa mkataba umekwisha. Na Amina siku akitaka anataka sasa aje arejee, Kama hakuna kurejea, mimi niko hapa na nitampangisha Amina, kwa sababu mimi na Amina hatujawahi kukorofishana hata mara moja. Hajawahi kuwa mjeuri. Sasa wewe unaweza ukabeba kila kilichokuwa chako. Nenda kabla sijakurafua, kwa sababu unachokitafuta utafia kwenye. Mama Lorenzo, sasa nitaenda wapi? Unajua kabisa niliko kuwa nacho ni yako tu, Mama Lorenzo. Sasa nitaenda kupanga wapi? Wewe unaona kuna nyumba nyingine ya bei rahisi zaidi ya kwako? Mama Lorenzo bwana, na wewe si nitamaliziaga tu na hizo nyingine. Nimejitahidi, nimejigonga gonga wewe Mama Lorenzo mpaka nikakupa kodi ya miezi miwili. Sasa hiyo mwezi mmoja mimi hata sina. Ningekuwa nao sasa Mama Lorenzo ungekuta nimemaliza. Mama Lorenzo, na wewe nionee huruma. Nitaenda wapi? Hizo vyumba vingine ni bei gharama, na kwa sasa hivi sina hiyo pesa Mama Lorenzo. Nitakula nini? Nauli nitaendaje kazini? Na pia bado nilipe kodi Mama Lorenzo. Niache tu katika hichi chumba. Ama basi hata unaweza ukanipa ile store yako ya giza nikakaa huko kwa muda. Mama Lorenzo jamani. Sikiliza nikwambie, mimi nimekosea, ni mkosefu. Yaani na huu mdomo wangu unatakiwa ushonwe na sindano. Lakini Mama Lorenzo, usinifanyie hivyo bwana, usinifukuze hivyo. Mimi ni mpangaji salama. Hivi unaniona kama mimi ni mwenda wazimu mwenzako? Unaniona kwamba mimi najali? Ni wapi utaenda kupata nyumba? Nyumba ya bei rahisi. Naenda hata hiyo ya bei rahisi yenyewe imekushinda. Una majidai kama kitu gani? Wakati mtu mwenyewe mbele una nyuma una. Hebu toka bwana. Naenda kabebe vitakataka vyako. Na kama unafikiri mimi Mama Lorenzo narubunika, wacha nikwambie, basi kunirubuni mimi. Unafikiri unaninunua mimi kwa hivyo vikelele kelele vyako Mama Lorenzo, Mama Lorenzo. Mama Lorenzo, Mama Lorenzo. Sikiliza nikwambie we binti. Tena siku nyingine uwe na adabu. Umesikia? Sasa nimekataa, sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Katafute nyumba nyingine yoyote utakayokaa huko. Una pesa. Wewe si tajiri. Unapita na mafakula ya kiwasungu hapo. Ungekalisha matako yako ukanunua chakula ukapika, ukaenda na hali yako. Nyinyi ni watu ambao hamjui kuishi kulingana na hali ambazo mko nazo. Mnatumia pesa nyingi, utasema mna pesa. Kumbe mnakula zaidi ya kile hata mnachokipata. Hebu toka bwana. Toka!
Huyu dada ambaye nimempita kama namfahamu, kama aliwahi kuja dukani. Wacha nimpatie lifti. Yawezekana naenda mbali ama naenda huko ninakoelekea. Oh, hizi ni baraka ambazo nimepatiwa. Tami sikujua kama ningepata gari. Sasa kwa nini simpatie lifti? Wacha nimpatie lifti. Namjua, namkumbuka. Alikuja akiwa anataka kununua vipodozi. Anaongea sana ndio. Ngoja nimsaidie asiende kwa kutembea kwa miguu. Hata hivyo giza limeshaingia, wasije wakamfanya vibaya bure. Ngoja kwanza nimwite. Anti, panda twende. Ni mimi dada wa duka la vipodozi. Twende, nitakusogeza mbele tu hapo. Manake kutembea maeneo haya usiku inaonekana inatisha sana. Twende nikusogeze.
Anti, yani ulivyonipa lift unafikiri nilijua ni wewe? Yaani sikujua ni wewe jamani anti. Wa duka la vipodozi jamani, dada umependeza wewe. Yaani umependeza sana. We dada. Yaani hayo magoli uliovaa basi mimi burudani jamani, kama nimevaa mie. Kama nimevaa mimi nakwambia tena. Ha? Hatari jamani, hatari na nusu. Mbona rafiki yangu nilimwambia huyu dada tena mzuri sana. Nilimwambia yule mwanamke, sema mwanamke jamani ameshikilia kitu kimoja, akishikilia kitu kimoja ndio hicho hicho. Haeleweki yule mwanamke. Mbele hana nyuma hana shepu la mbaba. Anashindana na chuma kama wewe hapo. Dada wewe mzuri. Mungu kakuumba. Mashallah, unavutia. Yaani mimi mwenyewe sijui niliumbwa na udongo gani jamani, lakini dada wewe umeumbika. Umeumbika sijui nikwambie kitu gani yani. Mashallah mtoto mzuri. Mashallah mtoto, yani rangi yako ya chokoleti. Dada sijui hata nisemeje. Na roho nzuri unayo. Hebu angalia umenipa lift jamani kwenye mgari mkubwa kama huu hapa jamani, mimi na mimi najifaragua.
Huyo rafiki yako ambaye umemwambia kuhusiana na mimi ni nani? Ananifahamu mimi? Samahani kwa kukuuliza hilo. Na je, unaelekea wapi? Kwa sababu mi naelekea mtaa wa kati hapo. Unaelekea wapi?
Dada, wacha nikwambie, unafikiri wa Uswazi basi tunakuelekea popote? Basi ile gari inapopita basi mimi utanipitisha na kuniacha hapo hapo. Nitatafuta njia na kurudi Uswazi kwetu. Jamani, nani asiyetaka kupanda gari kama ile asikie raha jamani? Nani asiyetaka?
Na mimi leo Maimuna natamba kwenye gari kama hili, nakwambia nikishuka basi sikiliza nikwambie. Nifanye basi mkakati nipeleke mpaka mtaani kwetu ili mtaani wakiniona nao watie heshima jamani, wajue na mimi na marafiki wenye hela. Unajua yani wanatuonaga sisi choka mbaya, yani choka mbaya tu, tumechoka kila wakati. Hebu bwana fanya leo mambo, fanya mandingo bwana, nipeleke huko mtaani. Wakalione gari ili jamani waone gari jamani jinsi ambavyo Maimuna leo nimeshuka. Nifanye basi ako kampango jamani. Huyo rafiki yangu nayemuongelea jamani anakijibana wewe. Kila wakati nikiwa nakusifia, hutoamini. Rafiki yangu ana roho ya korosho huyo. He. Wacha kabisa, siku moja nitapata nguvu nije nikuhadisie kuhusiana na huyo rafiki yangu. Mbaya kaa kitu gani?
Ananijua. Sawa basi, usijali, nitakupeleka huko unakoelekea. Utanielekeza basi njia, lakini tafadhali isiwe vichochoroni sana. Tafuta njia ambazo zinazopitika kwa magari. Samahani.
Shenzi type. Limelia mpaka limelala na bado. Hayo yanaitwa mapenzi. Shenzi type. Unafitegemea atakuja kukuoa wewe mfungwa? Hata mtu kama mimi tawaje kitu kiko gerezani kimeweza kumuua mtoto wake? Hata acha kukuua na wewe mwenyewe. Yaani amekaa hapa ananipigia kelele, ananipigia kelele. Sema, nasema pata msinga. Ngoja na mimi nikalale, maanake hii kengele ikiamka hapa. Huyo Amina sijui hata alikuwa katika kitu gani. Yaani atakuwa na makuzi yake alikuwa ni magumu sana.